Mkoi TV.
Ndugu mpendwa mtazamaji, leo nakuletea somo ambalo linahusu malezi ya watoto, na kwa majina anaitwa Mwalimu Anko George. Basi fuatana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini maadili mengi ya watoto yameporomoka sana hivi sasa tofauti na zamani? Sasa kaa hapo hapo ulipo na wala usipeleke mbele video hii, nisikilize hatua kwa hatua, kuna kitu utakipata. Sasa twende moja kwa moja katika somo langu la leo ambao nakuletea, ambao linasema sababu za watoto wengi maadili kuporomoka hivi sasa tofauti na zamani. Sababu ya maadili ya watoto wengi hivi sasa kuporomoka tofauti na zamani. Shida ni nini? Kuna sababu nyingi sana ndugu mpendwa mtazamaji, ambazo zimepelekea watoto wengi maadili kuporomoka hivi sasa tofauti na zamani. Na leo nitaelezea sababu kama mbili tu, lakini zaidi kuna sababu nyingi sana ambazo zimepelekea watoto wengi kuporomoka maadili, ikiwemo pamoja na utandawazi, malezi mabaya kutoka kwa wazazi na mengine mengi sana. Lakini leo tutaangalia kuhusu ubize wa wazazi. Hii ni moja ya sababu ambayo imepelekea maadili pia kuporomoka kwa watoto, ubize wa wazazi. Maandiko unaposema katika Mithali 22 mstari wa 6 kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atapokuwa mzee. Mungu alikuwa anamwambia mzazi, alikuwa anakuambia wewe mzazi, alikuwa anakuambia wewe mlezi kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atapokuwa mzee. Maneno haya hakuambiwa binti wa kazi. Hapo ndipo ambapo wengi sasa tunapoharibikiwa. Hakuambiwa house boy, hakuambiwa bibi yako kijijini ambaye sasa unaamua kumpelekea mzigo akawalee watoto wako. Yaani wewe upo mjini unastarehe na maisha, afu watoto wako umempelekea bibi au babu. Hapana, umeambia wewe mzazi kwamba mlee mtoto katika njia impasayo. Sasa njia impasayo ni ipi? Hilo ni somo lingine, lakini twende taratibu. Tunazungumzia kipengele cha ubize wa wewe mzazi. Tunajua kabisa kwamba unatafuta maisha kwa ajili ya mtoto wako, ni sawa kabisa. Unahangaika hapa mjini, unatafuta maisha, unahangaika kuna huku, lakini baba, ndio kweli ndani ya mwezi mzima unamuona mtoto wako mara moja? Kweli kabisa mama, ndani ya wiki nzima unakuja kuonana na watoto Jumapili tu. Sasa okay, twende pamoja. Nini madhara yake? Kuna madhara makubwa sana ambayo yamepelekea watoto wengi sasa hivi kuharibikiwa kwa sababu wewe baba, wewe mama uko busy sana. Wewe unatafuta maisha kwa ajili ya mtoto wako. Sasa je, usipokuwa makini katika kumlea mtoto katika njia impasayo, unamtafutia maisha mtu wa aina gani? Sawa baba, uko busy, uko safari, ndio kweli unapotea kabisa ndani ya mwaka, unakuja kuonekana ndani ya miezi 6. Okay, sawa. Sasa mama, unamwamini vipi huyu dada wa kazi ambaye umemkabidhi mtoto unataka mlee? Hakuambiwa binti wa kazi amlee mtoto. Binti wa kazi ameletwa hapo kwa ajili ya majukumu madogo madogo kukusaidia wewe mzazi. Hakuja kulea watoto wako. Huyu binti amekuja kukusaidia pengine kuosha vyombo, kupiga deki, usafi, kupika na vitu vingine. Suala la kumlea mtoto ni la kwako wewe baba na wewe mama. Sasa ndugu mpendwa wa mtazamaji wangu, nimesema kuna sababu nyingi sana ambazo zimepelekea watoto wengi kuharibika kitabia. Sasa labda nikupe mifano kadhaa ndugu yangu mpendwa. Wewe ni mzazi tayari. Sasa kweli unashindwa kumfuatilia mtoto hata ukachukua namba ya mwalimu ya simu, kupiga simu kama mtoto wako amefika au hajafika shule, kama ameandika au hajaandika. Unataka nani huyu mtoto wako akague daftari za mtoto? Je, utajuaje kwamba mtoto wangu anauelewa hapa na hapa panamshinda? Ni somo gani analielewa na ni somo gani halielewi? Hiyo ni kazi yako mzazi. Mwalimu ni mzazi wa pili. Na wewe nyumbani kama mzazi unatakiwa kurudi na kufuatilia mtoto wako ana maendeleo yapi ya shule. Anaendeleaje kanisani? Kuna vipindi vya kanisani ambavyo mtoto anatakiwa aende akajifunze mafundisho muhimu. Unajua maandiko yanapokuambia kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, maana yake ni pamoja na huyo mtoto kumfundisha maadili mema. Mpeleke kanisani akalelewa, akajifunze mambo ya Mungu, amjue Mungu. Mtoto wako ndugu yangu asipomjua Mungu katika dunia hii ambayo imeharibika sana, ni hatari.
Ndio maana unapelekea kwamba mtoto wako anadanganyika ghafla. Je, unajua rafiki wa mtoto wako? Mzazi, kwa sababu uko bize, unakuwa hujui hata mtoto wako ana rafiki wa aina gani. Ni muhimu sana ndugu mzazi kufuatilia hata marafiki wa mtoto wako uwafahamu. Ndio, pengine wewe unaweza kumlea vizuri sana mtoto wako, lakini uwezi ukajua kwamba ana marafiki wa aina gani anaokutana nao shuleni. Ni adha zipi ambazo mtoto wako anakutana nazo. Sasa kama mzazi uko bize wiki nzima, unataka huyu mtoto akamueleze nani? Amekutana na hiki, ameshawishiwa njiani, amekutana na vishawishi vya kila aina. Anatamani aje kueleze mama, anatamani aje kueleze baba. Hivyo vishawishi alivyovipata hapa katikati. Unataka kamueleze binti wa kazi, unataka kamueleze nani zaidi yako wewe mzazi? Mwisho wa siku huyu mtoto anadanganyika na kupotea. Watoto wengi wamelawitiwa, wengi sana wameingia kwenye ulawiti kwa sababu mzazi uko bize. Utamkagua saa ngapi? Binti wa kazi ndio afanye kazi ya kumkagua mwanao. Kama mama ungekuwa karibu, huyo mtoto wako asingeharibikiwa. Tuna watoto wa aina nyingi sana ambao sasa hivi wameharibikiwa kwa sababu wazazi mko bize. Mtoto mpaka analawitiwa, mtoto mpaka unakuja kushtuka mzazi, mtoto tayari mwaka mzima analawitiwa huko amedanganyika. Kuna mifano ya nimeona hata kwenye TV taarifa zilizopita kwamba watoto kadhaa wamelawitiwa na mtu ambaye alikuwa anaonyesha game tu. Watoto hawana cha kulipa, kwa hiyo anawaambia bwana geuka nyuma, anawalawiti. Na pia kuna mfano wa mtoto mmoja ambaye alikuwa ni jirani yetu, mtoto mdogo kabisa, lakini house boy wa nyumba jirani akawa anamuingilia huyu mtoto kinyume na maumbile. Imekuja kujulikana baada ya mtoto huyu kwenda shuleni, amesha ile michezo amezoea, anatamani kuwapa wenzake fedha ili wamlawiti, wamuingilie nyuma. Na huyu mtoto wenzake walipotoa taarifa, ndo mzazi akashtuka na wengine wakashtuka, ndo wakagundua kwamba oh, kumbe mtoto wetu ameshafikia hatua ya kuharibikiwa. Kwa nini wazazi hawakuweza kugundua mapema? Ni kwa sababu ya ubize. Wengi sana watoto wenu sasa hivi wamesha na wengine wazazi mpaka sasa hivi hamuelewi kwamba mtoto wako yuko salama au hayuko salama. Ni jukumu la kwako mzazi kujua usalama wa mtoto, kuhakikisha kwamba mtoto wangu yuko salama. Hilo ni jukumu lako mzazi. Sasa unapokuwa busy namna hii, unamhangaikia maisha yupi? Haya, kuna faida gani leo kuhangaika na maisha sana kuliko kumhangaikia mtoto, alafu unamhangaikia mtoto ambaye atakuwa shoga baadaye, ambaye mtoto huyu baadaye atakuwa malaya? Unaona? Kwa hiyo watoto wana changamoto nyingi, wanahitaji wakueleze mzazi, lakini mzazi haupo. Mwisho wa siku maadili yanaporomoka. Tunashangaa kwamba watoto wengi wameporomoka kimaadili kwa sababu ipi na ipi na ipi? Ni kwa sababu ya ubize. Tupunguze, tunatafuta maisha kweli kwa ajili ya watoto wetu, ni sawa, lakini tukumbuke pia kuwalea watoto wetu katika misingi. Tuhakikishe kwamba watoto wetu wametoka salama shuleni na wamerudi wako salama nyumbani. Kuhakikisha usalama wa mtoto ni jukumu lako baba na mama. Sasa twende pamoja. Mtoto mwingine, nitoe mfano tu, aliweza kulawitiwa kwa mambo ya ajabu sana kwa ndugu hawa ambao tuko nao ndani. Ndio unawaamini ni ndugu zako, umewakaribisha, umekuja kukaa nao nyumbani, ni sawa, haina shida. Lakini wengi sana wameumizwa na watu wao wa karibu. Ndugu mzazi, nakupa tahadhari nyingine kama mwalimu. Mimi nimekaa na watoto kwa muda mrefu sana, nawaelewa. Nimelea watoto mpaka 17 wakikaa nyumbani kwangu nikiwalea. Nimejifunza mambo mengi sana. Mimi mwenyewe pia ni mzazi na nina watoto, lakini nakufahamisha ndugu mzazi kwamba watoto ninavyokufundisha hili somo nina uhakika nalo. Mtoto mmoja house girl mmoja alimfundisha mtoto mambo ya ajabu sana, mambo ya kujamiana, mtoto mdogo, mtoto wa bosi. Kamfundisha. Sasa we baba na we mama unamwamini kiasi kikubwa sana. Sawa, ndio tunawakaribisha watusaidie kazi, lakini bado hakuna swala kuamini sana kupita kawaida. Inafikia familia moja walikuwa wanamruhusu mtoto kwenda kulala na house girl. Mwisho wa siku tena kalikuwa kavulana katoto. Kumbe huyo house girl akawa anafundisha katoto michezo ya ajabu ajabu. Na mwisho wa siku mtoto alipofika miaka 3 mpaka 4 hapa akawa amezoea hiyo michezo ambayo alikuwa anafanyiwa, anafundishwa na house girl. Nao wazazi walimwamini sana house girl na kumkabidhi mtoto alale naye, ndugu yangu. Lakini mwisho wa siku mama anakuja kushtuka mtoto ana miaka 5. 5 jamani. Mpaka mwaka wa 6 ndio wanakuja kushtuka zaidi sasa kwamba mtoto sasa ameshafundishwa na house girl mambo ya ajabu, mambo ya kujaimiana. Kale katoto kanaanza kutamani wenzake shuleni, kanaanza kuwatamani mpaka walimu. Sasa mwisho wa siku kakao kameharibikiwa aka katoto.
Huyu mama alisumbuka, hii familia ilisumbuka sana katika kumrudisha mtoto katika misingi, lakini walihangaika sana. Mwisho wa siku huyu mama alikuwa anatoa ushuhuda huku akitoa machozi akilia sana kwa sababu ya usigeli. Ndio alikamatwa, alichukuliwa hatua za kisheria, lakini sasa wameshachelewa, mtoto ndo kaharibikiwa. Walifanya kazi kubwa kweli kumrudisha katika system ya kawaida. Kwa hiyo ndugu mzazi, nikueleze kwamba watu wanaotuzunguka karibu tusiwaamini sana. Usiwaamini sana. Jaribu kufuatilia mtoto. Hakikisha usalama wa mtoto wako uko salama. Ubize tupunguze. Mimi kama mwalimu nakutahadharisha ndugu mzazi, ogopa sana ubize. Tuwe karibu na watoto wetu, tuwapeleke kanisani, tuwapeleke kwenye mafundisho, tuwapeleke kwenye masomo, wamfahamu Mungu. Ndio pona pona ya watoto wetu. Lakini watoto wetu wasipomfahamu Mungu ni hatari sana. Lazima ujue mtoto wako ana rafiki wa aina gani. Ukimfundisha mtoto maadili mema, ukamfundisha mtoto ukampeleka kanisani, akamjua Mungu, akajua hii ni dhambi, hii sio dhambi, hiyo itakusaidia sana ndugu mzazi. Hata mtoto wako akienda hata Marekani, hata akisafiri, hata akienda boarding, bado mtoto wako atakuwa na maadili mema, kwa sababu Mungu si mtu hata sema uongo. Aliposema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atapokuwa mzee. Mungu si mtu hata sema uongo. Ukiona mtoto wako amepotoka, jua kabisa kuna sehemu mzazi ulizembea, kwa sababu Mungu ni Mungu anayesema ukweli, kwamba ukimlea mtoto katika maadili mema hawezi kupotoka mpaka anakuja kuwa mzee, anakuwa na msimamo, akijua kabisa hii ni dhambi, hii Mungu hapendi, hiki ni dhambi, hii sio dhambi. Kuwa na rafiki wa aina hii nimekatazwa, namkimbia rafiki wa aina hii, mtoto wako atakuwa salama zaidi. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Mwalimu Anko George kwa mara nyingine. Karibu tena kuendelea katika somo lijalo katika TV yetu ya Mkoi TV. Naomba usiondoke, uwe pamoja na mimi mwalimu. Nitakuletea somo lingine ambalo linasema kwamba usimwamini sana mtu yeyote anayewazunguka watoto wako. Ubarikiwe na Mungu akubariki sana. Amen.
Mkoi TV.